Chief, ngoja niulize bwana. Hapa kati bwana Diamond aliongea kwamba subiri basi wewe bwana, tunakuuliza wewe.
Mimi maswali ya kuniuliza kuhusu watu wengine ndio vitu ambavyo sitaki.
Diamond amesema bwana ana ndoto yake ya kuwa tajiri wa kwanza duniani. Watu wamempopoa mawe mpaka wachungaji. Uliona ile? Yaani iongelee kidogo bwana.
Wachungaji
Walimuongelea kwamba hawezi kuwa bilionea wa namba moja
hawezi. Ukiona mchungaji anasema kwamba Diamond hawezi kuwa bilionea wa kwanza
duniani.
duniani, ujue huyo mchungaji kwanza anaweza akawa na matatizo ya akili, ni kichaa, kwa sababu dunia ambayo mtu anaishi hauwezi ukaenda kumwambia. Kwa sababu kwa mfano kama mimi, hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani. Nyinyi mnaweza mkaniambia mimi ni nani? Hakuna mtu anaweza kuja kuniambia mimi ni nani. Eh? Hakuna mtu anayejua mimi ni nani. Mimi najitambua kwa sababu mimi kuna muda nakaa peke yangu. Yule ambaye nikikaa mimi peke yangu ndo mimi wa kweli, sio huyu ambaye amekaa na nyinyi hapa kwenye hizi kamera. Kwa hiyo yeye Diamond anaweza akawa akikaa mwenyewe kuna jinsi anajiona ambavyo mchungaji hawezi kumuona. Kwa hiyo sasa mchungaji ambaye anatakiwa haubilie waumini wake wamtafute Mungu, lakini pia watafute utajiri, kwa sababu duniani huwezi ukaishi kichokolaa. Kwa hiyo mchungaji alitaka naye Diamond akaishi maisha ya kichokolaa kama yeye au ilikuwaje? Hii
Kwamba hawezi kumfikia huyo mwenyewe Ronaldo, huyo hajawa bilionea namba moja.
sasa yeye ana uhakika gani kama Ronaldo ana hela? Anaingiaga kwenye peji zake kuangalia. Ukiona mchungaji anamsema mtu mwingine, yani amekaa anazungumzia watu tu kila siku, au anamzungumzia mtu fulani kwamba huyu ni mjinga au yule ni kichao. Alafu msiniulize maswali ya design hiyo. Mtu yoyote anaweza akawa kitu chochote, anaweza akawa mtu yoyote, anaweza akawa vyovyote.
Hadi mimi.
Hata wewe unaweza ukawa mtu yoyote ukitaka, ukiamua. Ukiamua kufungua. Diamond alizungumza akasema mimi natamani kuwa tajiri wa namba moja, si ndio? Wengine walikuja pale kwenye ile post walinitagi sana. Walinitagi mno. Sasa mimi nikaingia nikaangalia nikasema sasa wamenitagi mimi hapa kufanya nini? Mbona kama
Maana kwamba walikuwa wanataka kukushindanisha wewe na Diamond.
Umepata bingwa wako.
sasa mimi vitu hivyo siwezi. Mimi siwezi kushindana. Diamond ni msanii. Mimi sio msanii. Huwezi ukanishindanisha mimi na Diamond. Mimi sio msanii. Lakini pia tu appreciate watu vitu wanavyofanya. Diamond anafanya vizuri sana. Tu appreciate. Yaani tusi hate. Mimi ni mtu ambaye mtu akifanya vizuri nampongeza. Na mimi ni mtu ambaye sipendi kuona mtu anashuka watu ndo wanafurahia. Kwa mfano juzi kati hapa imetokea sekeseke, mzee wangu yule babu wa TikTok amefungiwa. Kila mtu akawa anazungumza kivyake. Wakati mwanzo wanasema babu tunapenda nyimbo zako, babu tunapenda nini, lakini walifurahia kuona amefungiwa. Juzi kuna huyu mwingine anaweza akawa alikuwa ni tapeli au sio tapeli, atajua yeye. Lakini mimi nilichochukia kuona watu wanapenda kuona anguko la mtu.
Kiboko ya wachawi.
Yaani mtu yoyote ambaye anapenda kuona mtu amedondoka, yeye anafurahia, huyo ni mchawi. Yaani hafai msikitini, hafai kanisani, wala hafai. Yaani hata baa hafai kukaa. Kwa sababu ukianza kuona mtu ana chuki kuhusiana na mtu mwingine, hata kama haja, utakuta kuna wengine labda unakuta ni Muislamu labda au ni Mkristo, hajawahi kwenda kanisani kwa huyo mtu, wala hajawahi kuhusiana na chochote na huyo mtu, wala ndugu yake hajawahi kwenda kupeleka hata mia kwa huyo mtu, lakini unakuta mtu ana chuki ile ya ndani kabisa, anataka huyu mpaka huyo aondoke, mpaka huyu ni mchawi huyo. Kwa sababu kuna vyombo vya usalama vinaangalia, vinajua huyo yuko sahihi, huyo hayuko sahihi, wanajua. Kwa hiyo wewe ni nani wa kujaji? Kwa sababu hata Biblia, Qur'ani zimeandika usijaji, usihukumu, kwa sababu na wewe utafanyaje? Utahukumiwa. Kwa hiyo wewe ni nani wa kumnyoshia mtu kidole? Kwa sababu unapomnyoshia mtu kidole kimoja, vingine vyote vinakuja kwako. Ukisema Diamond hawezi kuwa tajiri, it means hata wewe waumini wako huwezi kuwapeleka mbinguni, kwa sababu huamini. Kama una imani, mtu anaweza akatoka moja kwenda 10, unampeleka mbinguni wapi? Mtu ambaye haamini kama Diamond anaweza akawa tajiri namba moja duniani, huyu ni mpumbavu. Alafu sio kumfuata. Unakuta hata waumini wake wamekaa wamekalisha vichwa vyao eti ndio. Sasa unashangilia nini? Kanisani mtu unaenda kumzungumzia Diamond kanisani, si mpumbavu wewe? Au inakuwaje? Mimi simjui hata ni nani huyo aliyezungumza, lakini ni ujinga.
Tupe sifa zake katika utendaji wake wa kazi.
Sifa zake nadhani wewe uliziona siku ile pale Biafra tukiwa tunagawa mchele. Wewe ulizionaje?
Tuambie wewe.
Sifa zake yuko smart, ni mwanamke ambaye ana akili zake timamu, alafu cha pili ana hela. Ukimwangalia hapo ni msimamizi wangu, lakini kavaa madini. Unamuona? Na ukimwangalia vizuri huwezi ukamfananisha na mtu yoyote. Yaani huyu haumfananishi na mtu yoyote.
Kuna kipindi ulisema kwamba unatamani kuoa, kwa nini huoi sasa hivi na tayari ushapata pesa?
Pesa sio kigezo cha kuoa. Ni mpaka upate mwanamke ambaye anakupenda na anakuheshimu, anaheshimu familia yako, basi ndio utaoa. Lakini ngoja nimalizane na huyu binti, lakini huwezi ukaoa tu mwanamke yoyote.
Asante, endelee.
Chief, mimi nina swali wengine ambao mjadala mmoja ambao ulikuwa unaendelea kwa muda mrefu na mpaka leo hujapata kwamba mapenzi ni pesa au mapenzi ni wewe ushawahi kuzungumzia hizo issue za mapenzi, wanaume kutafuta hela, kuzungumza mtu na labda wewe hiyo hoja leo nataka tusikie sasa kutoka kwako, na mara nyingi ukizungumza kwenye clip unasimamia upande gani? Maana pesa solution kwenye mapenzi ni hisia.
Pesa, swali lako sijaelewa. Pesa ni mapenzi, ni hisia?
Yaani wewe ulikuwa ukizungumzia kuna hoja ambayo inaendelea, kwa maana ya mapenzi ni pesa ama ni hisia, si ndio? Kwa maana wewe uko kuzungumzia swala la wanaume kutafuta pesa ili uweze kumhudumia mpenzi wako. Sasa wewe pia hiyo hoja ushakuizungumzia. Sasa leo nataka nijue kutoka kwako kwamba
Okay.
wa hisia ama ni pesa?
Okay.
Na kama ni pesa, kwa nini wewe mpaka sasa hivi bado hujapata mtu sahihi wa kuishi naye?
Okay.
Nafikiri anza kwanza na yule afu tutamalizia la
Nianze na lipi sasa?
anza na mapenzi kwanza na pesa. Hiyo hoja unaizungumziaje?
Okay, mimi naweza nikasema mapenzi ni pesa kwa sababu hauwezi ukawa unakaa na mtoto wa mtu alafu haumhudumii. Yaani ukiona mwanamke sasa au mdada uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye huyo mwanaume hakuhudumii, hiyo ni takataka. Yaani achana nayo kabisa, kwa sababu itakuletea shida tu. Hao wanaume ndo kuna muda anakuja anakwambia mpenzi wangu vumilia, najitafuta, nikipata utakula la, ukipata atatafuta mwanamke wa status yake. Na uende ukakuta mimi sasa hivi niko single kwa sababu sioni mwanamke wa kutembea naye kutokana na status yangu na maisha yangu ninayoishi. Mimi siwezi kutembea na mwanamke yoyote tu chokolani kaokota tu huko mtaani, kesho na kesho kutwa mkaanza kunikuta, oh mimi chifu. Siwezi kufanya huo upumbavu. Kwa hiyo pia mwanaume yoyote ambaye yuko na mwanamke wake, mwanamke anahitaji vitu naweza nikasema vitatu, vinne, vitano. Cha kwanza, mwanamke.
Bongo Trendy TV.